Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza Mwijaku kufuatia kwa posti ambayo aliiweka Harmonize siku ya jana katika Insta story yake, na tulikuletea hiyo habari kuhusiana na kitu ambacho kimejitokeza, na moja kwa moja tulikupa full detail kuhusiana na jambo ambavyo the way ambavyo ilivyokuwa. Sasa ukizungumzia issue ambayo Harmonize aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kumhusu ANJELLA, ni kufuatia video ambayo ya sauti ilikuwa ni audio ya sauti, yani audio ambayo ilikuwa ni video lakini ilikuwa inasikika sauti sana sana, na ilikuwa ni sauti ya mwanadada ANJELLA, alikuwa anazungumza baadhi ya vitu ambavyo ni vya kumsema vibaya Harmonize. Na nadhani pia vile vile ANJELLA mwenyewe alikuwa hajui kwamba alikuwa anarekodiwa, lakini kuna mtu alimrekodi kwa siri and then baada ya kumrekodi akazivujisha hizo recordings na zikasambaa mitandaoni. Ni kwamba ANJELLA alizungumza mambo mengi sana meusi kumuhusu Harmonize na lebo nzima ya Konde Gang, na kitu ambacho ANJELLA alikizungumzia zaidi ni kuhusiana na kwamba alidai kwamba Harmonize bwana anataka ni kwamba alidai kwamba Harmonize ni mbaili, yani tunaweza kusema hivyo kwamba Harmonize bwana alidai kwamba ANJELLA alidai kwamba Harmonize ni baili, hawapi wasanii wake fedha kwa ajili ya kujikimu, kwa ajili ya kuendeleza production za kazi zao na vitu vingine kama hivyo. So ni kwamba ANJELLA alizungumza hayo yote na mengine mengi sana kumhusu Harmonize, na akasema kwamba hata Ibra naye yuko mbioni kujitoa katika lebo hiyo ya Konde Music Worldwide. Sababu ni kwamba Ibra pale anaishi maisha magumu, hana hela na ana mpango wa kujitoa kutokana na kwamba Harmonize amekuwa anazunguka na watu hata huko nje, anazunguka na watu Marekani na wapi na wapi, na then wakirudi hapa Tanzania anawapa 20,000 tu bila kujali kama hao watu wana watu ambao wanawategemea na nini, wana familia, huwa ajali. Yani kwenye swala la hela anaendekeza ubaili, lakini hela zake yeye anahonga kwa wanawake. Hicho ndo kitu ambacho ANJELLA alikizungumza katika video, katika voice ambazo zilikuwa zimevuja huko mitandaoni. Lakini ukiachana na hayo yote, pia vile vile ANJELLA akasema kwamba Ibra yuko mbioni kujitoa, na iwapo kama mara tu baada ya Ibra kujitoa, basi moja kwa moja atazungumza mengi sana ambayo yamekuwa yakimkabili au yamekuwa yakimsibu pale Konde Gang. Na ukiangalia hivi vitu watu wakaoanisha na baadhi ya vitu ambavyo Ibra alikuwa anazungumzaga mitandaoni before, kabla hata ya ANJELLA kuzungumza hizi issue, watu wakaona kabisa kwamba kuna uwezekano kukawa na ukweli, kutokana na kwamba kabla ya haya yote ni kwamba Ibra alishawahi kuzungumza na kuweka wazi kwamba anapitia wakati mgumu sana katika maisha yake kwa sasa, ukizingatia kwamba kazi ambayo inayompa yeye maisha hapa town ni kazi ya mziki, lakini hana fedha kwa ajili ya kufinance mziki wake. Sasa hiki ni kitu ambacho watu wengi sana wakawa wanajiuliza kwamba imekuwaje mpaka amefikia huku wakati yuko chini ya usimamizi wa lebo kubwa kama ile pale ya Konde Gang na vitu vingine kama hivyo. So maneno ya ANJELLA watu wengi sana wakayapa uzito kutokana na baadhi ya vitu ambavyo Ibra alishavizungumza before. Sasa baada ya hayo yote ni kwamba watu wengi sana wakawa wamehisi kabisa kwamba hiki kitu kitakuwa kimemkera sana Harmonize, kwa sababu Harmonize amemsaidia sana ANJELLA mpaka pale alipokuwepo. Before ANJELLA alikuwa hajulikani, lakini baada tu ya Harmonize kumchukua na kumweka katika lebo yake pale ya Konde Music Worldwide, ni kwamba ndo watu wakaanza kumfahamu ANJELLA. ANJELLA akapata fan base, na hata sasa hivi ana uwezo wa kwenda kufanya show mkoa wowote ule na akapata mashabiki na akapata pesa. Hiyo yote ni kutokana na Harmonize, yeye ndiye aliyechochea mafanikio ya ANJELLA. Sasa kwa yote hayo yaliyotokea na haya yote ambayo ANJELLA amefanyiwa na Harmonize, kitendo cha ANJELLA kuyazungumza yale mambo kumhusu Harmonize ni kitu ambacho watu wengi sana kimewa disappoint na kuona kwamba ANJELLA kiukweli hakupaswa kabisa kusema hayo kwa sababu amesaidiwa sana na Konde Boy. Umeona? So Harmonize watu wakadhania kwamba Harmonize atakuwa amemind ANJELLA kwa namna moja au nyingine, lakini at the end of the day ni kwamba Harmonize akamposti ANJELLA na akaweka ujumbe wa kumpatanisha na mashabiki wa Konde Gang, kwa sababu watu wengi sana wakawa wamehisi kabisa kwamba fan base ambayo ANJELLA yuko nayo ni ya Konde Gang. Sasa kwa hiki kitu kibaya alichokizungumza kumhusu Harmonize, basi moja kwa moja fan base ya Konde Gang bwana inaweza ikamhama kutokana na vimaneno ambayo ameyazungumza. So Harmonize ili kuepusha hayo yasije akamkuta ANJELLA, akaamua kumposti katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, na akaandika kwamba make sure you support her, nobody is perfect, keep going my sister, I'm proud of you. So hii ni kwa ajili tu ya kuweka mambo sawa ili mashabiki wa Konde Gang wasije wakamkataa ANJELLA afu ikamsababishia kuja kubuma at the end of the day.
Sasa kwa hiki kitu ambacho amekifanya Harmonize kimeonyesha kwamba ni mtu ambaye ana roho safi, yani hana kinyongo, hana ubaya, hataki matatizo, anamtakia heri ANJELLA, japokuwa amekuwa akimzungumzia mabaya siku mbili tatu hizi zilizopita. Sasa hiki ni kitu ambacho watu wengi sana wakawa wamehisi kwamba kuna uwezekano labda ANJELLA aligundua kwamba amekosea akaenda kumuomba radhi ya Harmonize privately, au inawezekana kwamba Harmonize tu ameamua tu aweke mambo sawa, hataki mambo mengi, hataki mambo meusi ya Kiswahili na nini, akaamua tu aonyeshe peace and love kwa ANJELLA. Yote yanawezekana, lakini kwa hiki kitendo chote ambacho Harmonize amekifanya, Mwijaku bwana amevutiwa sana na hiki kitu ambacho Harmonize amekifanya, na kupitia ukurasa wake wa Twitter Mwijaku ameandika kwamba naam, maana halisi ya ukubwa ni kupokea yote. Asante sana Konde Boy. Alafu akaweka ile posti ya screenshot ya Harmonize akiwa amemposti ANJELLA na yale maneno ambayo aliandika katika Insta story, alafu akaandika pale maturity. Yani maturity ni kama vile ukomavu, yani kama vile Harmonize amekuwa ni mtu ambaye anajitambua. Umeona bwana. So hicho ndio kitu ambacho amekifanya. Then baada ya hapo Mwijaku akapiga screenshot hiyo Twitter, akaja akaipost tena katika ukurasa wake wa Instagram na akaweka caption hapa chini ambayo inasomeka kwamba alafu anatokea mtu anamfananisha Harmonize na huyo mla madawa ya kulevya, kutwa kununua na kununa. Akisema kidogo tu, tazama msanii mkubwa anavyoyapokea yote hata kama akisemwa vibaya. Ameandika hivyo Mwijaku. Hili ni dongo kwenda kwa Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond bwana akisemwaga vibaya huaga mara nyingi sana huaga anachukia, lakini Harmonize yeye amesemwa vibaya na wala hajajali, ameyapokea yote. Hicho ndo kitu ambacho Mwijaku amekuja kukinotify kuhusiana na situation the way ilivyokuwa. So watu wengi sana hapa kiukweli wamekuja kuweka comment zao kuhusiana na hili swala. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Salome Chimpota 2021 ameandika kwamba bwana, ila huyu dada amekosea sana jamani, watu huaga kwa nini hawana shukurani. Kwa mtu anasema kwamba bwana, namshauri Harmonize pesa yake asimsaidie binadamu mwingine yoyote, pesa yake ni bora aitumie mwenyewe kujikuza peke yake, maana yake ni kwamba binadamu huaga hawana shukurani, na asante sana, na asante ya punda ni mateke. Umeona bwana. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, nilikuwa ninawaza sana kwamba Konde ni mtu ambaye hana shukurani, lakini leo amekuja kuonyesha watu kwamba hayuko hivyo, na yeye anashukuru hata ukimfanyia mabaya. Kwa ndugu anasema bwana, mbona hii post ya nyuma ulimtumia nyimbo ya Mwambino au unajizima data? Haya, kwa ndugu anasema bwana, kiukweli kapokea kinafiki. Kwa mtu anasema bwana, akafanya kufunika kombe mwanaharamu apite. Huyu anaitwa mtu underscore chaka ameandika hivyo kwamba Harmonize alichokifanya ni kwamba amefunika kombe mwanaharamu apite. So ni kwamba Harmonize hajaamua tu labda kuwa na mambo ya kujibizana au kuanzisha bifu na msanii ambaye yeye mwenyewe ndo aliyemtoa. Kwa hiyo akaamua tu mambo yasiwe mengi, yote ni heri. So hicho ndo kitu ambacho Konde amekifanya na Mwijaku amezungumza hayo kuhusiana na matukio au kuhusiana na action ambayo Konde ameichukua. Na wewe pia ukiwa kama mdau unaweza kutuwekea maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.